Mjane neno muujiza. Tutaanza safari ya somo letu taratibu mpaka tufike mahali fulani. Pale panapotuhitaji kutenda, tutatenda. Bwana asifiwe. Wale ambao pengine hawawezi kuandika wasijisikie vibaya. Bwana asifiwe. Kuna mtu amekosa daftari? Aha, mengine yanakuja, kwa hiyo tutaendelea taratibu, utapata tu daftari ya kuandikia. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mjane neno muujiza ndio mada yetu. Wale ambao huwezi kuandika usijisikie vibaya. Cha msingi tumia masikio yako kusikiliza. Bwana asifiwe. Mungu hawezi kukunyima vyote. Kwa hiyo hakikisha unatumia masikio yako vizuri. Katika maisha ya ujane, mjane anakabiliwa na mambo mengi. Machache tunaweza kuyataja. Unaweza kukabiliwa na madeni. Baba alipoondoka alikuachia madeni, alikuwa anadaiwa na fulani na fulani na fulani, na pengine yeye ndo alikuwa muwajibikaji sana wa kufanya kazi ambazo zinaleta kipato kikubwa. Kwa hiyo unaweza kukabiliwa na madeni, lakini unaweza kukabiliwa na jukumu la malezi ya watoto. Umeachiwa watoto. Madeni sio yale tu aliyoacha baba, lakini pia na wewe unaweza kuwa na ya kwako ambao ulitarajia mwenzako atakusaidia kuyalipa, lakini pasipo kujua ameondoka kabla hamjamaliza hiyo safari ya kulipa madeni. Jingine kubwa ni jukumu la malezi ya watoto. Amekuachia watoto wanne, watano, watatu, mmoja, wawili. Ulitarajia kwamba una mahali pa kukimbilia kusema mtoto hana daftari, mtoto kiatu kimeisha. Lakini yule uliokuwa unatarajia ukimbilie kwake, ghafla bila kutarajia ameondoka. Nani anakusaidia kubeba jukumu la malezi ya watoto? Watasomaje? Watavaaje? Wataishije vizuri? Kama wameshakuwa watu wazima na wameoa, unawasaidia vipi kuangalia maisha yao? Pengine angekuwepo baba, vile vikesi vinavyokuja kuja ungeviamua kwa urahisi, lakini hayupo, unafanyaje? Kuna jukumu bado linalala mikononi mwako la kulea watoto. Jukumu jingine, kujikimu kimaisha. Wewe mwenyewe sasa unajikimu vipi kimaisha? Bwana asifiwe. Unabebaje wajibu wa kujikimu kimaisha? Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Kuna jukumu la kujikimu kimaisha. Kujikimu kimaisha. Kujikimu kimaisha. Chakula, mavazi. Kuna mahali ulikuwa unakimbilia, unasema chakula hakuna. Sasa hayupo, unaenda wapi? Unafanya nini? Unakulaje? Unavaaje? Haya ndiyo mambo ambayo yanamkabili mjane. Na sio wote tuko kwenye tabaka zuri. Wengine mume ameondoka hajakuachia chochote. Wengine wameachiwa mali mengi, nao watahitaji namna ya kutunza mali walizoachiwa. Mwingine atahitaji kuanza kutafuta. Yawezekana hata kibanda kilikuwa hakijajengwa, wewe ndio unabaki kuanza kudunduliza tofali taratibu, mifuko ya simenti, na baadaye ndio ufanikiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kuna jukumu jingine la kutunza mali ulizoachiwa, lakini kuna jingine ambalo ni changamoto kubwa hasa kwa wajane vijana. Anafikiria niolewe tena au nisiolewe, natunzaje hisia za mwili wangu, nasafiri vipi kwenye hii hali. Wengine bado ni vijana wadogo, wasichana wadogo kabisa. Kwa bahati mbaya kifo kimechukua wenza wao miaka michache tu baada ya wao kuanza maisha ya ndoa. Sasa Biblia inatoa maelekezo mazuri kwa wajane vijana pia. Baadaye huko tutaona. Lakini kingine kikubwa, hofu ya kifo. Kuhofia kwamba hivi na mimi nakufa. Ile roho ya mauti iliyoingia nyumbani na kuchukua mpendwa wako Inaanza kukutia hofu na wewe na wakati mwingine na watoto. Kama umeangalia kwa karibu, kama watoto ulikuwa nao nyumbani, utaona wamepita kipindi kirefu hawawezi kulala vizuri, wanaweweseka, usiku watapiga kelele, na wewe mwenyewe vivyo hivyo. Ni kama kuna wakati unaona taswira ya mwenzako, hofu inakuwa kubwa huku ndani. Ulizoea kulala mkiwa wawili, leo unalala peke yako katika giza la migomba, hofu ndani inakuwa kubwa. Kuna namna fulani unaanza kuhofia kifo. Lakini katika yote haya Mungu anayo neema ya kutuneemesha kutoka katika hayo yote. Changamoto nyingine kubwa au jambo kubwa linalowakabili wajane wengi ni kulala usingizi. Wengi hawalali vizuri. Bwana asifiwe. Wengi hawalali usingizi vizuri. Hebu jaribu kupiga hesabu. Wangapi wanaweza kulala vizuri kabisa, yani umelala kwa amani, ule usingizi wako wa kawaida? Kama upo nyanyua mkono. Si unaona tunao wachache? Wengine wote ikifika giza ni kama msiba unaanza upya. Kuna maisha yale ya maombolezo yanaendelea, na hasa watoto wakiwa hawapo nyumbani. Yule mwenye watoto wako nyumbani atawaita kama ni wadogo waje walale pembeni yake, kidogo wanamfariji, aoni ule mwanya sana. Huyo ambaye hata watoto wameshasafiri, wengine Dar es Salaam, wengine Mwanza, wapi, muda wote ule unakuwa ni mzito sana kwake, na akisinzia basi ni ndoto hii na ile na ile na ile. Kwa hiyo anaamka bado amechoka, na ndio unauliza, vipi, mbona unasinzia kanisani? Mbona unasinzia kwenye mkutano? Usiku hakupata muda wa kutulia. Bwana asifiwe. Maeneo mengine wameenda mbali kuwaua wazee wenye macho mekundu, wasijue walikosa usingizi kwa mahangaiko ya usiku. Wao wanakimbilia kuwaita wachawi. Hawakufahamu kwamba walikuwa na shida ya kulala usiku, na inakaa muda mrefu, sio mara moja. Kwa hiyo kwa vyovyote itamuathiri huyu mtu. Jina la Bwana lihimidiwe. Sasa tutapita kwenye mistari ya Biblia na habari ya Biblia taratibu, tujifunze maisha ya wajane wa kwenye Biblia. Leo hii tutapitia wajane wawili. Mmoja alikuwa amesongwa na madeni na Mungu akamsaidia kulipa. Sijui kama na sisi tunadaiwa. Si tuko kwenye vikoba na kule si tunachukua mikopo, na wakati mwingine anatushinda kurudisha, tunauziwa makochi, si ndio? Yanatukuta. Na tulichukua kwa nia njema, mtoto aende shule, umalizie kupaua, lakini nafika mahali mambo yanakusonga, huwezi hata kulipa tena. Sasa tuone wenzetu wa kwenye Biblia walikuwa wanapita namna zipi za maisha. Jina la Bwana lihimidiwe. Wafalme wa Kwanza sura ya 4. Wafalme wa Kwanza sura ya 4, tutaanza kusoma kuanzia aya ya kwanza aya hadi ya 7. Wafalme wa Kwanza sura ya 4, tutaanza kusoma kuanzia aya ya kwanza hadi ya 7. Haya maneno yenye rangi ya njano ni nyinyi ndio mtakuwa mnanisaidia kusoma. Mimi nitasoma yale meupe ili tusisinzie. Lazima na nyie muwe na kazi ya kufanya. Bwana asifiwe. Si wengi tunaona ubaoni? Bwana asifiwe. Wengi tunaona ubaoni. Wafalme wa Kwanza sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 7 tunaandikiwa maneno haya. Anasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akisema. Tusome wote. Tusome tena kwa sauti. Mtumishi wako mume wangu amekufa. Anaenda kueleza hali alionayo kwamba mimi nimefiwa na mume wangu. Kwa sababu hiyo anakuwa ni mjane. Angalia mambo yaliyomkabili.
Angalia mambo yaliyomsonga. Bwana asifiwe. Anasema hivi, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana. Tusome wote. Na aliyemuia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Anaposema aliyemuia ni sawa na kusema anayemdai. Kwa hiyo ina maana baba alikopa akijua atamaliza deni, hajamaliza deni, Mungu amemchukua. Ngoja nikwambie jambo hili. Siku unayoenda kukopa, unajua unakuaga na imani sana. Unamfuata mama hapa, mama fulani, naomba niazime 20,000. 20,000 kuna nini? Mtoto amekwama shuleni. Nasema kesho kutwa mimi nakurudishia. Swali la kujiuliza, una uhakika kwamba kesho kutwa utaamka? Uhakika wa kupata hela unao, lakini uhakika wa uhai unao? Ndicho kilichomkuta huyu baba. Alikuwa ni mtumishi wa Mungu, pengine alikuwa na huduma kama mimi mchungaji wenu nilivyo na huduma leo, kwamba naenda kuwaona wajane wa Rauya. Sasa cha kufanya, namfuata rafiki yangu, sina hela ya mafuta, niazime. Nikifika kule, mchungaji Ngoi sio bahili sana, atanipa tu hela nitakurudishia. Sijui mnaelewa vizuri eh? Ninao uhakika na kuja kuazima hela, alafu ghafla hata kurudi sijarudi. Na yeye alienda kuazima hela, hatuambiwi ilikuwa ya nini. Pengine alikuwa anafanya huduma, anataka kusafiri kwenda kwenye huduma, akaenda kuazima hela. Bahati mbaya sana, yule anayempa hela anapomwambia usipolipa nichukue nini, akasema chukua watoto wawili. Si anayo imani nitalipa? Na wewe si ndio hivyo hivyo unaandika makochi? Kwa nini huwa unaandika makochi? Unayo imani kwamba hawataweza kuja kuchukua, nitawalipa hela yao. Lakini hatujui linalotokea katikati hapo. Na ndio unashangaa tu wamebandika kuna mnada wa makochi kwa fulani, kesho kutwa SACCOS inanadi makochi, ameshindwa kulipa deni. Ndicho kilichomkuta huyu baba. Hakujua kwamba atakufa kabla ya kumaliza kulipa. Kwa hiyo akaacha mzigo kwa mama. Yawezekana na wewe kuna jambo umeachiwa, unatakiwa ulilipie. Alipoondoka mpendwa wako, kuna mzigo umebaki. Kuna ada za watoto hazijalipwa. Pengine ndio ilikuwa mapema Januari, hata wewe ulikuwa hujajiandaa, ghafla hayupo, unafanya nini? Na si mnajua wababa wakiondoka kaka zao wanavyokuwa na jeuri, mali zote wanataka wao, hasa anayeachiwa kusimamia hiyo boma anataka kila kitu achukue yeye. Kama huna nguvu, pengine vyote wameshachukua, kwa sababu hakuna aliyesimama kukutetea, unabaki mwenyewe, mahangaiko yanakuwa mengi. Bwana asifiwe. Yuko mama mmoja, yeye mumewe alipofariki alikuwa ni mtu mwenye fedha nyingi, na watu wenye fedha nyingi wakienda kuchukua mkopo hawachukui kidogo, wanachukua mkopo kubwa. Kwa hiyo alienda kukopa milioni 700. Anajua nafanya kazi nitalipa. Siku moja baba wa watu akiwa ameamka, anakwenda benki kuchukua pesa. Bahati mbaya majambazi wakampiga risasi. Kwa hiyo mama anapokea taarifa nyumbani, mumewe amefariki. Mama alizoea kusukuma cherehani yake, baba si yupo, baba hela si anayo. Kwa hiyo amekaa kwa uhuru, nimeolewa na mume anaweza kulipa ada, anaweza kunivika, wacha nishike kazi yangu tu hii ndogo niendelee kufanya, nisichoke nyumbani. Kwa hiyo anasukuma cherehani yake, akitoa nguo mbili tatu. Hizi nguo atajumlisha ngapi auze apate kulipa deni la milioni 700. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo anakuja kuambiwa, bwana, Katika biashara za mume wako alikuwa na deni hili linatakiwa kulipwa. Hajui aanzie wapi. Hajawahi kukanyaga ofisini kwa baba. Baba anajua biashara alivyokuwa anaendesha mwenyewe. Anasema kwa mara ya kwanza ndio nilijua kuomba kwa bidii. Nikamwambia Mungu usiniache niaibike. Sina pa kugeukia. Akamsihi Mungu, nipe hekima. Siku moja akiwa amekaa nyumbani, anaona mgeni anakuja. Anamwambia Bwana asifiwe, anasema amen. Mimi ni fulani fulani, rafiki wa marehemu mume wako. Amenisaidia sana, nimefanikiwa kwenye maisha. Ninajua aliniambia ana mkopo benki. Milioni 400 hii ukapunguze deni. Hebu waza nini kimemsukuma huyu baba kutoka huko alikotoka aje asaidie. Jina la Bwana lihimidiwe. Sasa tunaye mwenzetu hapa, watoto wanachukuliwa. Unajua ni heri nyumba iondoke. Si unaweza ukajibanabana ukapigapiga, poleni, ukapigapiga hata bati, ufungwe hivyo hivyo, msiufungue. Ukapigapiga hata bati ukalala hapo. Lakini wakichukuliwa watoto unafanyaje? Huyu mama yuko kwenye hali ngumu sana. Wanaotwaliwa ni watoto. Pengine amepita kwenye vikoba havifai hata kumsaidia kulipa hilo deni. Hata akusanye chote atakachokopa haiwezi saidia chochote. Usifikiri akwenda kwa jirani, anao majirani, pengine aliwaendea wakamwambia hali ni mbaya, unatuona tulivyo. Na sisi kuna wakati tunakimbilia kwa mtu anakuambia sina kitu, si ndio? Kwani wakati wote unaohitaji msaada kwa mtu anakusaidia? Ndio maisha ya wajane wengi yamekaa kwenye mitego ya namna hii. Bwana asifiwe. Nataka unisaidie kutafakari, kufikiri ndani kwako. Kuna jambo lolote unalohitaji msaada? Yawezekana sio deni, ila kuna jambo gumu umeachiwa. Hebu fikiri, kama unalo liandike, ili leo tumwambie Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Haleluya. Huyu mama si ametoka huko nyumbani moja kwa moja kaenda wapi? Kwa mtumishi wa Mungu. Kamueleza. Kwa nini anaenda kumueleza? Yaani unatoka huko ulikotoka unakuja kwa mchungaji wako, mchungaji Ngoi. Baba, mtoto ameshindwa kwenda shule. Kwani hii ni benki, ana pesa pale? Kwa nini unakuja? Kwa sababu Mungu yuko hapa. Si ndio eh? Na Mungu ndiye anayeweza kutusaidia. Jina la Bwana lihimidiwe. Hauji kwa sababu pana lundo la hela utasaidika. Kwa sababu tunaye Mungu hapa ambaye anaweza kukusaidia kwa namna zake mwenyewe. Anaweza kukufungulia milango kwa namna zake mwenyewe. Kwa hiyo nataka utafakari, angalia vizuri maisha yako. Liwe kubwa liwe dogo, nini unahitaji Mungu akusaidie? Andika tu kama unaweza. Kama huwezi kuandika, lifikiri kichwani. Alafu tutapata muda wa kumweleza Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama lipoandika tu. Yawezekana ni malezi ya watoto, watoto wamekushinda, wameingia kwenye ulevi wa pombe na inakuumiza moyo wako. Andika tu hilo jambo. Lolote lile ambalo unahitaji kusaidiwa. Lolote lile. Kwa kawaida ungefikiri mwanadamu anaweza kusaidia. Lakini mwanadamu hataweza. Kwa sababu kuna wakati na wao wanalemewa. Ukija mimi nitakusaidia kulingana na uwezo nilionao. Siwezi kusaidia zaidi ya uwezo nilionao. Na ukienda kwa Mungu atakusaidia kulingana na uwezo wake. Na ni mkubwa kuliko wa mtu mwingine yoyote. Jina la Bwana lihimidiwe. Haleluya. Kama ni deni unalo, liandike kabisa, ninadaiwa kiasi cha shilingi hivi na hivi na mtu fulani. Tunaelewana vizuri eh? Ili unapomwambia Mungu unamwambia kwa ukamilifu. Alafu utaona Mungu akikusaidia kwa namna ya ajabu sana kwenye maisha yako. Huyu mama ametoka nyumbani kaenda kujieleza kwa nabii, kamwambia nahitaji hapa kutoka. Nimekwama, watoto siwezi achia.
Ninachohitaji ni deni lilipwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Tayari tumeshaliweka sawa eh? Si ndio eh? Haya, ukiwa umeshamaliza kuliandika au kuliwaza kichwani, simama kwa miguu yako. Nataka tuombe tukiwa hapa. Alafu tuone Mungu anavyotutendea. Bwana asifiwe. Kila mmoja kwa kinywa chake. Huyu mama ameongea kwa kinywa chake mwenyewe, kamueleza nabii kwa kinywa chake mwenyewe. Nataka na wewe useme na Mungu hapa juu ya hilo jambo. Yawezekana ulikuwa unatamani kupata nafasi ya kusema naye, lakini mambo yanakusonga tu, unashangaa umelala kabla hujasema, au unakosa lugha nzuri ya kulieleza. Nataka leo tulieleze kwa Bwana. Bwana asifiwe. Simama kwa miguu yako. Haja nawe kila asa hawezi mwingine kunifa. Yesu, Yesu nakuita vivyo vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na kuji Yesu, Yesu nakuita vivyo vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na kujia. Sema, e Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kunipa nafasi ya kusema nawe mahitaji yangu, haja ya moyo wangu. E Bwana, unisamehe na kunitakasa, unisafishe nafsi yangu, unisafishe roho yangu, uniponye na kuniokoa. E Bwana, ninaomba fadhili zako na rehema zako ziwe juu yangu. Ninalohitaji, nimekuja hapa kukueleza hitaji la moyo wangu. E Bwana, unisikie na kuniokoa, uniponye na kunisaidia, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana, Roho wako awe juu yangu, anipe hekima ya kulisema sawasawa mbele zako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Fungua kinywa chako uombe sasa, mwambie Bwana hilo jambo. Sema tu kwa sauti, sema, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Mungu anakusikia, mwambie Mungu anakusikia, mweleze, mweleze hilo jambo. Lieleze hivyo hivyo kama unavyolisikia ndani. Bwana Yesu, ninakutukuza. Ninasema asante kwa ajili ya wamama hawa. Asante kwa neema yako. Asante kwa baraka yako ya ajabu. Ninakusihi Bwana mwingi wa huruma na rehema, angalia uhitaji wao. Angalia mahali wanapohitaji msaada wako. Angalia mahali wanapohitaji msaada wako. Wanakueleza mambo ambayo yanawasonga kwenye maisha yao. Ninakusii e Bwana, ninakusii e Bwana, ingilia kati hali zao, ingilia kati hali zao, ingilia kati hali zao. Wasaidie Bwana kwa neema yako, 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 katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wasikie wasemapo, wasikie wasemapo, wasikie wasemapo. Na tunavyoendelea e Bwana na huduma hii siku ya leo, ukamjibu kila mmoja, ukamtoe kila mmoja katika mahali alipokwama, ukamtoe kila mmoja katika wimbi la madeni, ukamtoe kila mmoja mahali anapohitaji hekima ya malezi, ukampe hekima kwa jina la Yesu. Wengine wanapitia changamoto za afya, neema ya kwako na iwe juu yao, magonjwa yao yaponywe leo kwa jina la Yesu. Ukaiachilie hiyo neema itende kazi, ukaiachilie hiyo neema itende kazi, ukaiachilie hiyo neema itende kazi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Fadhili zako zilizokuu na uweza wako ajabu usimame pamoja nao, ukawakirimie neema e Bwana, ukawakirimie neema e Bwana, ukawakirimie neema e Bwana. Waangalie wamama wajane hawa wa usharika wa Rauya, neema yako iwe juu yao, neema yako iwe juu yao. Wasikie waombapo, wasikie waombapo e Bwana wa neema na rehema, Mungu uliyejaa huruma nyingi, kawaangalie kwa huruma, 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 katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wasaidie Bwana wa majeshi, wasaidie Bwana wa majeshi, wasaidie Bwana wa majeshi, wasaidie Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sikia maombi yao, sikia sala yao, sikia sala yao. We Bwana ukawajibu, we Bwana ukawajibu, we Bwana ukawajibu, ukawape neema katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Unaweza kukaa sasa. Pigie Yesu makofi. Ongeza tena makofi kwa Bwana.